Na vitu. Wewe mhudumu. Yaani unakuja unapanga vitu kama mpenzi wangu, acha mimi nikupangie. Usije ukawa na shida. Utakaa hapa. Yaani vitu vimepangwa kona kona, lakini mimi nafanya kazi kwa sababu nakupenda. Ukitaki hiki kitu.
Hiki hapa mimi sikitaki.
Hata kama bebi wangu ukitaki mimi, hiki hata kama ukitaki mimi nakiweka hapa. Usije ukawa na mimi ukawa na shida, mimi nakuwekea. I love you sana. Wewe nakupenda sana. Nimeshawekeza mambo mengi sana kwako na sioni shida kupangia kitu. Mimi ni mtu hatari. Wewe mhudumu. Hebu leta hapo, leta vinywaji hapo. Unakunywaga kinywaji gani?
Soda yote imani tu ile ya baridi.
Wewe leta vinywaji hapo, Coca-Cola na Mirinda hapo. Ah, Mirinda umeleta. Wewe unajiongeza sana na kukubali sana. Sasa mpenzi wangu, hii hapa na jinsi mimi na wewe tunavyopendana, mimi nitaomba kwanza tushare nanili moja, yani ule upendo. Tunaomba nanili take away hapo. Glasi.
Kwa tunakunywa soda moja.
Mimi ni mtu mkubwa sana kama unavyojua, kule tulikotoka tumeshukia kwenye gari, eh? Yaani mambo yako vizuri mpenzi wangu, unajua vizuri. Mimi nakupenda sana.
Basi sawa, maana ukianzaga kuongea takesha.
Sasa nitakachokiomba, hii glasi ni ya kwako. Na mimi uniwekee humu.
Fungua.
Ina maana nikusaidie kufungua. Lakini mpenzi wangu, mimi ninapokupenda kwa kweli, siwezi, mimi nakupenda na kutekewaga kama.
Ufungue sasa kama ndo nini bana na wewe.
Nakupendaga sana na una adabu. Yaani tangia nimekupata mpenzi wangu, yani mimi mambo yangu yalinyooka kwa kweli. Siwezi nikakuficha.
Ah, kunywa sijui nikunyoshe ni.
Aha, takataaje wakati mimi napendaga vitu vizuri kama hivyo. Wow. Ila mama yako aliyekuzaa kwa kweli, mimi namuombeaga kila siku kwa Mungu, yani alikuzaa vizuri, mtoto una adabu.
Ai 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 ai. Ai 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 ai.
Katamu.
Unaona vichaa wa siku hizi?
Yaani
Yaani kichaa unakuja na gonga kwenye meza.
baby, huyu ni nani huyu? Huyu nani yako huyu? Ni nani yako huyu?
Wewe ni kichaa, yaani huwezi kufika kwenye meza ya Mr. Menja unagonga gonga hivi wewe.
Yaani mimi ambacho kitu kinaniuma.
Sasa haijalishi wewe unakujaje unagonga hapa wewe?
Huyu ni mke wangu kabisa.
Mke wako huyu.
Unatokaje na mke wangu tena hadharani hivi? Umekaa na watu mchana kweupe, unatoka na mke wa mtu.
Kijana ngoja nikuambie kitu.
Yaani mke wangu na wewe kwa kuniaibisha, unakuta unatoka na wanaume wengine. Mimi unakosa nini kwangu mke wangu? Unakosa nini?
Haija usije unawezaje kumwomba msamaha kwa huyu kichaa anakuja anagonga kwenye meza yetu?
I said, brother, sio tukazinguana.
Sasa kijana acha nikwambie.
Sio tukazinguana. Huyu ni mke wangu.
Unajua huyu unagharamikia vitu gani wewe huyu mtu wewe?
Huyu ni mke wangu huyu. Unagharamikia ni mke wangu kabisa, unatoka na mwanaume mwingine unanichiti mimi.
Yaani hata suruali aliyoivaa unajua imetoka wapi wewe?
Naomba unisamehe.
Sasa kijana anaweza nikakuharibia utaratibu.
Siwezi nikakusamehe. Siwezi nikakusamehe hata kidogo.
Baby, njoo tukae tuendelee.
Kwanza kwa nini unamng'ang'ania mke wangu? Kwanza huyu ni nani?
Wewe mke wako gani huyu?
Huyu ni nani?
Huyu mke gani yako huyu?
Huyu ni nani?
Rafiki yangu, ni rafiki yangu.
Rafiki yako mmekaa hapa kwa mapozi, mnakunywa soda, soda yenyewe mimi siwezi nikaelewa.
Kijana unamwaga na soda yangu hivi.
Yaani
Kijana unamwaga, unaharibu utaratibu hivi. Sasa sikia, kijana ngoja nikwambie kitu kimoja.
mke wangu kabisa. Yaani brother, siwezi nikakuelewa.
Mimi unavyoniona, sio tulia kabisa, usije ukani takuja ukanyamazisha mimi, usije ukanizimisha.
Huyu ni mke wangu kabisa. Yaani sio unaninyamaza.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Wewe, siwezi kuelewa, siwezi kuelewa.
Mke wangu ananiuma.
Mke wangu unaniaibisha.
Sasa ngoja nikwambie, mke anauma, unajua kijana. Kijana nataka nikuulize kitu kimoja. Unajua huyu mtu nimemtoa wapi huyu? Kiatu alichokivaa unajua ni nani aliyekinunua?
Hiki kiatu mimi nimenunua kwa gharama zangu.
Baby, naomba umwambie huyu. Naomba umwambie vizuri.
Yaani siwezi nikakuelewa. Siwezi nikakuelewa.
Kijana mpaka unanifanya mimi natetemeka.
Yaani unanivua nguo kabisa. Mke wangu kabisa unanivua nguo hadharani mchana kweupe.
Huyu umeshamvua nguo, mbona amevaa? Sasa baby, ngoja nikwambie. Njoo huku. Mimi ninapokugharamikia kuanzia hapa kwenye kiatu mpaka kwenye suruali.
Yaani nataka, yani mke wangu ambaye unaendelea kunionyesha hadharani.
Unaweza huyu Mnajuanaje huyu? Mbona na wewe umeanza kulia sasa? Ngomanza kulira newe.
Kumbe mke wangu haunipendi hata kidogo. Nimeshafumania bado unaonyesha ile hali ya kuwa naye, ukaribu ulionao. Ai, ai, ai. Yaani hapo siwezi nikaelewa chochote.
Suru stop. Kijana, mimi naomba cha kwanza ununue soda yangu.
Siwezi nikakusamehe. Cha kufanya, tunaondoka nyumbani saa hizi, unashika virago vyako, unaondoka kwenu kabisa.
Huwezi kumpeleka. Huwezi kumpeleka popote wewe, huwezi kumpeleka.
Hivi mke wangu huyu anaongea kama nani?
Huwezi kumpeleka.
Anapandisha kibesi kama nani? Sasa cha kufanya, uamuzi wangu naona kama mimi mwanaume wako. Twende nyumbani, ubebe virago vyako kwenu.
Naomba nisamehe.
Nimemaliza. Kwanza tuende, unanichelewesha bwana.
Baby. Yaani ina maana mimi ninagharimikia kila kitu hapa. Ina maana kumbe wewe umeolewa wewe kijana, ni wewe binti wewe. Lakini vijana wa binti wa siku hizi walikuwaje? Yaani amenitangia mimi mwezi Januari nimempata, ina maana na kila siku nampeleka Kayanga kule tunaenda kulala. Mpaka leo nikaona nimlete hapa Kameruni. Anakuja kunigeuka kwa huyu kichaa huyu ambaye ametoka hapa. Hapana. Mimi ni hawezi, mimi nawafuata huko huko. Mnataka nataka akili nyumbani.